Na mtazamaji wa DUTV, Dodoma Online TV, pia tuko jengo la LAPF leo ikiwa inaandikwa historia nyingine kabisa ya kwa wale warembo ambao kuna shindano kubwa kabisa na kinyang'anyiro ambacho kinahusiana na Miss au watu wenye ualbino, na kiwa anamaanisha kwamba Miss Albino leo kwa mara ya kwanza Tanzania inaandika historia nyingine, lakini pia kwa mara ya kwanza Dodoma imepata nafasi au bahati ya kuweza kuwa mwenyeji wa mashindano haya hapa ambayo yamefanyika katikati ya nchi ya Tanzania. Hasa mambo yanakwenda kunoga sasa hivi, na ukumbi ambao watu wanaelekea huku ndo mambo yote yanafanyika huku ndani. Kama unavyoona watu wanaingia na suti zao, kuna watu wengine kibao sana humu ndani. Kwa tunategemea kupata burudani nzuri kabisa, na burudani hii hapo unaipata kupitia DUTV. Cha msingi ni kaa hapo hapo, endelea kusubscribe pia kupitia akaunti yetu, channel yetu YouTube ambayo ni Dodoma Online TV. Njoo nikuonyeshe mambo jinsi yanavyoenda kunoga sasa hizi.
Hawa ndio mamisi wetu wa leo. Okay.
Mkono mmoja. Mshiriki anayefuata namba 4 anaitwa Diana. Tafadhali Diana. Diana ana umri wa miaka 19, anasomea ualimu. Mshiriki anayefuata anaitwa Latifa.
Shirika la Save World Foundation jamaa wanawavalisha pia bila kumsahau yule dada ndani ambaye anafanya.
Unakuwa inamfanya
Ambaye
anafanya meko ambaye ametoa mapambo pamoja na viti.
Mshiriki namba 7, Zawadi Doto.
Makofi kwake Zawadi sana. Asante.
Umechaguliwa kuingia top 5.
Makofi tena kwake Zawadi.
Mshiriki namba 5 Latifa, umechaguliwa kuingia top 5.
Makofi kwa Latifa jamani, makofi kwa Latifa, makofi kwa Latifa.
Namba 3, Lilian Festo, umeingia top 5.
Tuna mshiriki namba 1, Eve Felisa.
Makofi tena, makofi kwake, makofi kwake.
Urembo ni nini? Karibu.
Habari zenu mabibi na mabwana.
Nzuri.
Swali langu najibu kama ifuatavyo. Swali langu najibu kama ifuatavyo. Urembo ni asili ya mtu. Urembo ni kitu ambacho anaweza akakifanya mtu akaonekana na akaitwa mrembo. Mrembo anaweza akafanya pia mtu mwingine yoyote na pia akaonekana pia ni mrembo. Asanteni.
Mshiriki anayefuata namba 4. Nitamuuliza kama ifuatavyo. Utamaduni una manufaa gani? Nitarudia. Utamaduni una manufaa gani? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Habari za jioni mabibi na mabwana. Napenda kujibu swali langu kama ifuatavyo. Utamaduni una manufaa mengi. La kwanza, utamaduni unatutambulisha sisi kwa makabila yetu, kwa nchi yetu, ndio utamaduni una faida yake. Na pia kwa mavazi yetu, chakula chetu inatutambulisha utamaduni. Thank you very much.
Asante. Mshiriki anayefuata nitakuuliza kama ifuatavyo. Nini faida ya urembo? Narudia. Nini faida ya urembo? Karibu.
Habari zenu mabibi na mabwana, nitajibu swali langu kama ifuatavyo. Urembo kwanza ni kipaji, na urembo ni asili ya mtu jinsi anavyojiweka na kubuni labda makeup fulani itampendeza mtu fulani, inamkatisha rangi ya huyu na rangi ya huyu, kama sisi mnavyotuona, maana tunahangaika madukani kutafuta makeup, lakini dada Nadia ametuonyesha makeup ambazo zinatukubali kama mnavyoniona, ndio urembo. Asanteni.
Asante. Mshiriki anayefuata amepewa fursa ya kuuliza swali. Nitauliza kama ifuatavyo. Ukipewa fursa ya kuonana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, utamwambia nini kuhusu watu wenye ulemavu wa kialbino? Karibu.
Hi. Hi all. Napenda kujibu swali aliloniuliza. Okay. Napenda kujibu swali aliloniuliza jina wangu kwamba siku nikikutana na rais, labda nikipewa fursa ya rais, amini ya kukutana na Rais John Pombe Magufuli, nitamweleza nini kuhusu
Wa alaikum salam.
Cha mwisho nitamshukuru.
Kwa heshima na taadhima, ningependa kumtambulisha mshindi wa tatu katika mashindano haya ambaye ni mshiriki namba 7, Zawadi.
Naomba nimkaribishe Dada Paris aweze kumtaja mshiriki namba 2, na mshiriki namba 1 nitamkabidhi mgeni rasmi jina, yeye ndio atamtaja mshiriki namba 1.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Chauko. Okay, kwa heshima na taadhima kabisa ambayo nimepewa, nichukue nafasi hii kuweza kumtangaza mshindi wa pili katika washiriki hao ambao wameingia katika tano bora. Ni namba 4 ambaye ni Diana.
Makofi kwake tafadhali.
Tulikuwa tunaomba waandaaji mweke kiti hapo, na imani na nyie pia mnajua nini maana mashindano. Kwa hiyo tulikuwa tunastahili kuwa na kiti hapo ili tutakapowataja waweze kusogea. Kwa heshima na taadhima, naomba nikunyanyue mgeni rasmi na nikukabidhi.
Okay, ushauri jamani.
Ni Eva.
Makofi kwa Eva. DJ, makofi kwa Eva DJ. Makofi na akicheza naye.
Historia inaandikwa sasa leo.
Okay, DJ, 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 DJ. Tuendelee mgeni rasmi.
Anastahili, astahili. Kanyaga, twende, kanyaga.
Haya, kabla ya kwenda kutangaza zawadi, basi tutapata picha pamoja, na baadaye mgeni rasmi atakwenda kutaja zawadi ya mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na hatimaye mshindi wa tatu. Zoezi linalofuata sasa ni zoezi zima la picha.
Mshindi pekee ambaye anashikilia taji la Miss Albino Tanzania. Makofi kwa Eva tena. Lakini pia yupo makeup dada Nadia Azman ambaye anapatikana kupitia Facebook kwa jina la Nadia House, lakini pia anapatikana Instagram kwa jina la
Shindano hili kwani linatupa motisha sana na linatufanya tujisikie vizuri sana.
Asante sana.
Okay. Bila swali moja la mwisho kwa mshindi namba 1, tafadhali naomba Bibi Eva kutoka Arusha, kwa nini wewe ni mshindi?
Kwanza nawashukuru wote waliofanikisha hili hapa shindano la Miss Albino kufanyika. Nawashukuru wote. Swali lako umeniuliza kwamba kwa nini unafikiri kwa nini nimeshinda. Kwanza nilijiamini kwamba nitaweza, ndio maana nikashinda. Alafu nilijikubali vyovyote nilivyo, lakini nilijikubali kwamba nitaweza. Nilifikiria mara nyingi kwa nini wengine wanashinda na ni weusi, hawana kasoro
Bana, kama ulikuwa unatazama kuanzia mwanzo kabisa, tulikuwa tumeanza na kuletea moja kwa moja kutoka katika ukumbi wa LAPF ambao kwa mara ya kwanza kabisa Miss Albino imefanyika ndani ya mkoa wa Dodoma. Natumaini kabisa tutakuwa umeenjoy na kuangalia wale warembo ambao walikuwa wameweza kujitokeza kutoka mikoa mbalimbali. Walikuwepo warembo kutoka Mbeya, alikuwepo mrembo kutoka Mwanza, alikuwepo mrembo kutoka Arusha na wengine pia kutoka Dar es Salaam. Lakini kinyang'anyiro hichi hapa kimeweza kumtangaza moja kwa moja Miss kutoka upande za Arusha ambaye yeye ndo kaweza kuibuka mshindi kabisa kwa siku hii hapa leo, na tukio la kuweza kupiga picha bado linaendelea kama unavyotazama hapa, na mambo yalikuwa mazuri kabisa. Kumbuka kwamba huyu hapa ndio alikuwa MC wetu wa leo. Bwana, shughuli nzima imekuwaje?
Of course shughuli bana ilikuwa nzuri, but mimi sema tu nimechelewa kidogo, lakini hakijaribika kitu. But mimi nimependa kitu ambacho kimefanyika series. Ni kitu cha tofauti. Unajua tumekuwa tukiwaacha kwenye mambo mengi, but hii inaonyesha ni jinsi gani sasa watu kama wanatakiwa kushirikishwa. Afu Miss yani mimi nadhani serikali sasa ijifunze kupitia hao. Ianze kuwashirikisha kwenye masuala ya Miss World, yani vitu vikubwa, si kuwatenga kuwafanyia wao peke yao. Issue bonge moja la issue sana.
Ya, najua burudani kabisa ilikuwa ni nzuri na Dodoma, lakini pia wapo watu ambao tulikuwa tunawategemea kwamba wamesababisha kwamba bila kuwa na minong'ono ya aina yoyote tumeweza kumpata Miss namba 1, Miss namba 2 na Miss namba 3. Moja kwa moja naweza kuzungumza nao. Hawa ni majaji wetu kwa siku hii hapa leo. Mambo vipi? Shwari kabisa.
Poa, shwari.
Dada, mambo kabisa.
Poa.
Una sauti nzuri.
Asante.
Niko na Anna Kimpa kama sijakosea.
Yep.
Yeah, Anna, tuambie mchakato ulikuwaje katika kuwa jaji?
I say mashindano yalikuwa magumu kiukweli. Majaji ilibidi tutumie nguvu ya ziada kwa sababu wote walikuwa ni warembo na wote walikuwa na vigezo, lakini vigezo vikubwa tulivyoangalia, tuliangalia confidence, the way mtu anavyomiliki stage, catwalk, uelewa kwamba mtu unaulizwa swali hili unajibu nje na swali. Kwa hivyo ndio vigezo vikubwa ambavyo vimefanya sisi kumpata mshindi.
Naitwa Paris John.
Paris, majina ya kizungu pia nimekutana nayo leo. Kuyatamka inabidi ulimi wako mwepesi kidogo. Paris. Unaona Paris, tuambie changamoto gani ambayo umeipata sana katika ukujaji?
Actually ilituia vigumu sana katika kupata yule ambaye watu wengi wangemfurahia, lakini kila mmoja angesema yes, wako right majaji. Lakini tunashukuru Mungu kwa kile ambacho tumekifanya, lakini kikubwa zaidi tulichokuwa tukiangalia uelewa, confidence, catwalk, pia the way jinsi ambavyo wanaweza kumiliki jukwaa.
Yeah, hasa labda ungependa kutoa ushauri gani kwa waandaaji waboreshe sehemu gani ili mashindano yazidi kunoga kabisa? Ni tukisikia ile limetajwa Miss Albino ni kwamba tunapata ile amsha amsha yenyewe.
Mi naona kwanza wamefanya kwa haraka, yani hayakutangazwa sana kwenye medias mbalimbali, japo sawa kama imetangazwa, lakini kwa muda mchache sana. Lakini pia washirikishi wadau mbalimbali, wasio wao kama wao, yani kwamba pati tu ya sehemu ndogo ambayo inaweza ikafanya. Hapana, washirikishi wadau mbalimbali wa masuala haya ya urembo, na ikiwezekana pia wafike hata katika ile hiyo mpango mzima wa Miss Tanzania yenyewe sasa, isiwe tu eti albino, yani wale wenyewe kabisa pia iwepo.
Okay, asante sana dada Priscilla. Japo huyu urefu wake ni kwamba tumeanza kufanana kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Za kazi.
Fresh.
Okay, tuambie kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Sonata Abdallah.
Sonata Abdalla. Tuambie changamoto gani ilikuwa wapi?
Changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunaiface sisi kama majaji ndio hiyo kwamba hao ndugu zetu albino unakuta kwamba wao usiku uono wao unakuwa unapungua, sawa eh? Kwa hiyo kwenye stage anakuwa hayuko yani anakuwa it's like kama hayupo comfortable sana kwa sababu anakuwa haoni vizuri, umeshaona eh? Kwa hiyo zile catwalk anakuwa hazifanyi vizuri. Kwa hiyo ile ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwetu.
Okay. Labda kwa waandaaji pia ungependa kuambia waboreshe kitu gani ili kuhakikisha kwamba yanakuwa mazuri kila siku ambapo kunazidi kuandaliwa mashindano kama haya.
Kwa waandaaji kikweli wanatakiwa wafanye maandalizi ya kutosha. Kwanza kuwaweka kambi hao warembo, umeshaona eh? Wakishawachukua wanatakiwa waweke kambi. Kuwaweka kambi ni pamoja na pia kuwafanya, yani kuwapa training mbalimbali. Moja kati ya training ni kuwafanya wao waweze kuwa na confidence, wajiamini, umeshaona, wawe na uwezo wa kuonyesha vile ambavyo wanavyo tofauti hata na mtu wa kawaida ambavyo yuko navyo. Kwa hiyo cha msingi ndio hivyo, waweke kambi na wawape training zile tofauti tofauti za kuwafanya wawe na confidence ya kutosha na kuonyesha vitu vya tofauti ambavyo wako navyo.
Asante sana. Huyo ni miongoni
Swala la Miss Albino iwe kama ilivyo Miss Tanzania, yawe kama ilivyo mashindano mengine kwamba yanapewa kipaumbele, kunakuwa na fund ambazo zinatolewa, lakini sio tu serikali, tunaamini kwamba kuna taasisi nyingi zisizo za kiserikali ambazo pia zinaweza kufund ili Ikaendelea kuwa kubwa zaidi. Lakini kikubwa pia tunaweza kuona kwamba ni kama jambo la kushangaza kwamba tulitegemea waheshimiwa humu ndani wao wamejaa katika shindano hili. Lakini tumeona hali imekuwa ni tofauti kidogo, tukitegemea kwamba washiriki hawa walifika bungeni, wabunge walikuwa wanatambua nini ambacho kinaendelea, lakini mwisho wa yote tumeona sapoti ya wabunge bado ni ndogo. Kwa maana hiyo, ina maana serikali bado haijawapa kipaumbele hawa watu wenye ualbino. Tulitegemea kwamba leo wangejaa hapa kwa sababu ni tamasha ambalo kwanza ni la kwanza, ni shindano ambalo ni la kwanza kitaifa. Kwa hiyo tulitegemea kwamba yani tuone ugeni ambao ni mzito, lakini mwisho wa siku tumeona kwamba imekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo serikali, mimi ningeomba itoe kipaumbele kama yalivyo mashindano mengine, itoe kipaumbele kama vilivyo vitu vingine, kwamba tunamzungumzia Miss Albino. Leo hii tumemzungumzia kitaifa. Miaka ijayo tunataka tumsikie Miss Albino kimataifa, lakini tumeanzia Tanzania na tunataka kuona kwamba bendera hii ya Tanzania inapeperushwa katika mataifa mengine.
Mimi niseme moja kwa moja, hongera sana. Lakini wapo baadhi ya labda unapenda kuambia nini wale watu ambao maybe walikuwa wanasikilizia, yani kwamba hawakuweza kujitokeza moja kwa moja katika kushiriki na wewe ukaamua kujitokeza na kumaka kuibuka mshindi?
Wamepitwa na vitu vingi, kwanza hawajaniona live jinsi nilivyoshinda na jinsi nilivyochukua taji la umisi.
Labda ni kitu gani cha kwanza ambacho unaenda kuanza nacho baada ya wewe kuibuka mshindi kwa siku hii hapa leo?
Yaani sijakuelewa.
Yaani kitu gani ambacho unaenda kukifanyia kazi? Kwa ulikuwa unatamani siku moja nikiibuka mshindi labda nitaanza kukifanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki ili kuhakikisha kwamba yale malengo yako unayafikia.
Kwanza nitawashauri watu wenye ulemavu wa ngozi kama mimi wasikate tamaa, wajiamini vyovyote wanavyofanya kwa sababu hamna chochote ambacho kiko tofauti kati yetu sisi na watu weusi.
Sasa kwa upande wa serikali labda ungependa kugusia kitu gani ili iwe inakitendea kazi kabisa kwamba moja kwa moja kianze kukifanyia kazi?
Kwanza wawape elimu wao wenye hizo imani potofu dhidi ya mauaji ya albino, alafu vyombo vya sheria vichukue hatua kali kwa wao wanaofanya hivyo vitendo vya kihalifu.
Kuna wazazi ambao wana watoto wao labda wana ualbino au ni wana upungufu wa vitu fulani, lakini wamekuwa wakiwaficha ndani. Je, kwa upande wako ni kwamba unatamani kuambia nini wazazi wa namna hiyo?
Actually kwa mimi hapa nawashauri kwamba mimi hapa mamangu hajawahi kunificha na naamini kabisa kwa kweli siwezi kusema direct kwamba hamna anaweza kuniattack mimi na kunifanya nini na kunishika na kunifanyia vitendo wanaofanyia wengine. Lakini mimi nawashauri watoto wao waamini kwamba nao ni binadamu wa kawaida. Kwani watu wenye ulemavu wa ngozi wanamisi tu rangi, sio kwamba wana upungufu au wana nini, ila ni rangi tu, lack of melanin.
Asante sana, ubarikiwe sana. Na kuibia siri kwamba huyu kati ya watu ambao wamemvutia kuingia katika masuala ya haya hapa ya modo, ya masuala ya urembo ni Wema Sepetu, na anapenda vyote vizuri vinavyofanywa na Wema Sepetu. Hongera sana bana. Moja kwa moja nafahamika kama DUDE TV kutoka Dodoma. Tulikuwa moja kwa moja tukikuonyesha kile kitu ambacho kimeweza kutokea kwa siku ya hapa leo katika Miss. Kwa mara ya kwanza kabisa Miss Albino imeweza kufanyika ndani ya mkoa wa Dodoma, na mshindi anayefahamika kama Eva kutoka Arusha ndio ameweza kuibuka kama mshindi kwa siku hii hapa leo. Natumaini kabisa tulikuwa tumeenjoy kwa sababu burudani nyingi zaidi zimeweza kufanyika, lakini natumaini kwamba tamasha hili sio kwamba mwisho, litaendelea na kuendelea mbele kabisa na kuhakikisha kwamba linawafikia watu wengi zaidi, lengo likiwa ni kufikisha ujumbe kwa wale ambao wamelengwa huko au kwa wale ambao wana imani potofu bana. Matukio mengi zaidi haya hapo ukisubscribe kupitia channel yetu ya YouTube ambayo ni Dodoma Online TV, lakini pia kupitia 98.4 Dodoma FM Radio, moja kwa moja unatupata, kila kitu kinakuwa shwari. Mimi naitwa Benedict Ngelangela. Kwa siku leo hatuna cha ziada. Asante sana na endelea kutazama vipindi vyetu vingi zaidi kupitia DUTV Dodoma Online TV. Asante.